Kula meza ya Bwana. Nashukuru Mungu ni mzima kwa sababu ya damu ya Yesu.
Nilipopewa tu kaja meza Bwana hapa na nilipona siku hiyo, nashukuru Mungu.
Nilimwambia siku ya ile meza ya Bwana. Sasa mama ananiambia alipona. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Ay, Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa wema wake ambaye amenitendea. Nilipokuja hapa nilikuwa kipofu. Kwa 1 month yenye imepita, 2 weeks, nilikuwa nimelazwa Racecourse. Alafu dadangu ambaye anaishi Mazeras akasema kuna pastor Racecourse Eldoret, natoka Nandi County.
Racecourse ni wapi huko?
Nilikuwa nimelazwa Racecourse,
Ulikuja na nani?
mamangu ndio huyu.
Ehe.
Alafu tulipokuwa tunaendelea na matibabu ya macho, daktari akapima, niko na makaratasi hapa, akasema haelewi kama ni nerves za macho.
Toa.
Alafu matibabu ilipokuwa inaendelea,
Ikateremka papa. Asante. Msalimie Bishop.
dadangu akasema shikilieni imani, manake dawa yenye nilikuwa nimedungiwa ilinipeleka hadi ICU. Akaambia akina mama mshikilie imani, na akina mama wakashikilia imani. Nikatolewa huko na dawa mingi. Kufika nyumbani tena siongei. Nilipokuja kanisani hapa nikachukua maji na hiki kitambaa. Nilipochukua hii maji, dadangu akaniambia na uitumie vizuri na ushike imani vizuri. Nilipochukua hii maji nikakunywa, koo ikafunguka. Wakati ulikuwa unahubiri sikuwa naiona vizuri, lakini nakuona ukizunguka tu hivi. Nikaambia mamangu namuona amevaa nguo nyeupe. Jana vile ulikuwa unamwombea kipofu pale, nikachukua maji nikafanya venye ulikuwa unafanya hivi, na sasa ninakuona. Mungu aabudiwe.
Unaniona?
Ninakuona.
Hapa kwa kichwa kuna nini?
Hakuna nywele, umenyoa vizuri.
Wacha mama atuelezee ushuhuda. Mami, mlitoka, umesema ni wapi huko?
Eldoret.
Eldoret. Naona imeandikwa Racecourse Hospital. Ulikuja na huyu akiwa kipofu.
Alikuwa kipofu na haongei.
Kipofu na haongei.
Haongei. Na kukula alikuwa anakula kila saa, kila saa, kila saa.
Daktari alisemaje?
Aliangalia tu na akasema labda ni nafsi. Haionekani labda ni nafsi. Tulitoa shilingi 200,000 huko ndio tukatoka.
Ngoja, ngoja mama. Kwa ajili ya matibabu ya huyu mlitoa 200,000. Matibabu ya macho. Na akatoka haoni, haongei.
Haoni, haongei.
Mkapanda gari mnakuja.
Tukakuja, mtoto yangu mwenye huyu anafuata ndio alitupikia simu tukuje Mombasa.
Mlikuja lini?
Wednesday.
Mshawahi kuenda pale mbele kwa sababu ya macho yake? Sasa anaona
Anaona na anaongea
na anakula vizuri.
na anakula vizuri, hakuli usiku.
Ai jameni. Mwanangu umesema niko na kipara mimi.
Ndio.
Niko na kipara.
Umenyoa vizuri, hakuna nywele.
Hakuna nywele.
Ndio.
Na nimevaa nguo kala gani?
Nyeupe.
Mimi ni mwembamba, nimenona.
Mwembamba.
Mami usilie. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Watano. Mtoto watano.
Ni uchungu mtoto wako akiwa bubu na anakuwa kipofu na unaona hivi na daktari anakuambia angalia njia nyingine. Hii barua imeandikwa Racecourse Hospital, PO Box 4249 Eldoret. Telephone number 0726 77, hizo zingine nimebana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni thibitisho ya kwamba Yesu Kristo anaponya. God bless you.